Hello, habari, natumai wote mko wazima kabisa wa afya, nyinyi pamoja na familia zenu, na mnaendelea vizuri kabisa na kazi zenu. Na kwa majina naitwa Tina Joseph Katuni. Niko hapa kwa sababu nataka nizungumzie swala zima la logo, kwa sababu wapo watu ambao hawaelewi ni athari gani kuondoa logo katika, ina athari gani kuondoa logo katika video za mtu. Logo ile ambayo anaiweka ni kitu ambacho kinamtambulisha yule mtu ambaye ama msanii ambaye ameweka kazi yake. Unapoitoa ile logo ni kwamba unamnyima haki zake moja, na pili ni kwamba unataifisha kazi zake. Kazi mpaka mtu anaweka kazi, especially huku YouTube. Kumbuka ametumia pesa, ametumia muda mpaka na akili pia, kwa sababu mpaka kazi inakuja kupanda ni lazima utumie pia na akili. Kwa kutoa logo katika video za watu sio kazi, yani sio kitu kizuri. Tumia, hajazuiwa mtu kuposti. Posti mara nyingi uwezavyo, lakini wacha kazi ya mtu namna ambavyo ipo. Ina maana mpaka yeye ameseti kazi yake vile, ana malengo yake. We unataka kuua lengo lake, unataka kuzima taa yake. Yaani wewe kama ni binadamu wa kawaida hauwezi kufanya kitu kama hicho. Yes. Unataka kusupport kitu chake, umekipenda kitu chake, we posti tu namna ambavyo kipo. Usiondoe kitu chochote wala usibadilishe kitu chochote katika video. Mbona huyu msichana wakati mwanzoni anaposti hizo video, sio yeye tu, wako wengi ambao wanaposti TikTok, wako wengi ambao wanaposti Instagram. Umeshaona mimi nakuja namzungumzia mtu hapa? Hapana, kwa sababu anaposti kazi namna ambavyo ipo. Siwezi kumzungumzia kwa sababu yeye mwenyewe amependa, ina maana ataniletea watu wanaopenda kama yeye alivyopenda. Kwa hiyo kwangu mimi inakuwa ni faraja. Kwa nini usiposti kitu kama kilivyo? Kuna haja gani ya wewe kubadilisha chochote? Kwa nini uzime taa ya mwenzio ambayo inawaka kama binadamu ambaye ni wa kawaida kabisa? Sio kitu kizuri. Kama una mchezo huo, acha mara moja. Mimi sikatazi mtu kuposti. Chukua, posti Facebook, posti TikTok, posti Instagram, posti wapi unaweza. Lakini ukiposti YouTube na kupiga copyright strike, na hiyo channel itakuwa deleted, kwa sababu zikienda tatu mfululizo channel inakuwa deleted. Kwa hiyo guys, post, lakini usitoe logo za mtu, usizime taa ya mtu tafadhali. Mimi nawapenda sana. Muwe na Jumamosi njema yenye baraka tele, furaha na amani.